Si kila aliyefanikiwa ni baraka. Si kila aliye tajiri ni baraka. Kuna namna nyingi, kuna njia nyingi za kupata mafanikio. Ukienda kwa mganga unaweza ukapata mafanikio. Ukienda kwa Freemason unaweza ukapata mafanikio. Ukifanya vyovyote unapata mafanikio. Ukiwa mwizi unapata mafanikio. Chochote unachokifanya nje ya mpango wa Mungu unaweza kupata mafanikio na jina lako likakua na sifa zako zikakua, ukapata utajiri, lakini sio baraka. Shetani anaweza akakupa mafanikio, lakini hawezi akakupa baraka. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa shetani mafanikio unapata, kwa sababu kwa shetani njia ni ya mkato. Na siku zote shetani anakuonyesha kitu ambacho kiko hapa. Ukikifuata, ukifanya, unafanikiwa. Kwa hiyo chochote utakachofanyikiwa si baraka. Baraka lazima zianzie rohoni. Baraka lazima kuwepo na utulivu. Baraka lazima kuwepo na amani. Baraka lazima kuwepo na hali ya utulivu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio baraka. Kwa hiyo kila aliye na baraka za rohoni automatically na baraka za nje zinatokea. Lakini anayefanikiwa mafanikio ya nje, kama ni nje ya mpango wa Mungu, huyo mtu amefanikiwa, lakini baraka ya Mungu haipo. Tunatamani baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Tunatamani baraka za Mungu. Kabla ya kutamani mafanikio, tamani baraka za Mungu. Baraka za Mungu zimebeba mafanikio. Yaani mafanikio ni sehemu ya baraka ya nani? Ya Mungu. Kinachotangulia ni baraka. Yaani mafanikio hayatangulii baraka. Isipokuwa baraka ndiyo inayotangulia mafanikio. Bwana asifiwe sana. Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu unabarikiwa, unapata baraka za rohoni na unapata baraka za mwilini.